Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Hakuna wave ya 14 ambayo imeripotiwa leo kupitia chombo chochote. Maana yake ni kuwa Marekani kuamkia leo hajafanya mashambulizi yoyote ndani ya Irani, na hii inaweza ikawa ni dalili ipi? No US strike report in Iran as Trump says talk with Tehran continue. Hii ni taarifa aliyoitoa Donald Trump jana akisema kuwa mazungumzo na Irani yanaendelea. Maanake kuwa ndio maana hatujaona wave ya 14 ambayo imeripotiwa na hatujasikia. Kwa mfano siku ya leo mpaka muda huu nazungumza na wewe, labda yaje yatokee baadaye, hakuna mashambulizi yaliyoelekezwa kwenye nchi za Gulf ripoti ya kuwa, maana yake kuwa chini kwa chini kuna mazungumzo yanayoendelea. Ishara hii inakuja tu kukupa jibu moja ambalo mara nyingi ninapenda kukufundisha. Hesabu bwana, ni hesabu tu. Number always is number, hazidanganyi. Number it's number two, haziwezi kudanganya, zitakupa hesabu kamili kabisa, yani namba hazidanganyi. Sasa umeona kuwa hakuna wave ya 14 ya mashambulizi wala hakuna mashambulizi yaliyoelekea upande wa pili, wakati kuna taarifa kuwa kuna mazungumzo yanaendelea. Nenda kaitazame bei ya mafuta. Brent imeshuka mpaka 96. Jana nilikwambia iko ngapi? 100. Mara kadhaa nimezungumza na wewe nikakwambia hivi, mashambulizi ya Marekani ni kama mhalifu aliyepigwa pingu. Kadri unavyojaribu kuzinasua pingu ndivyo zitavyozidi kuku tight. Yani kadri unavyotaka uzikwepeshe, ufanye ujanja, uzifungue, zenyewe zinazidi kukuminya tu, zinakuminya tu. Ndio pingu zilivyo. Ndio mfano wa mgogoro huu ulipo. Yani kadri Marekani anapotaka kujaribu kuonyesha kuwa niwe mkali kwenye hili au nizidishe kabisa, ndio anavyozidi kujikaanga. Na mara nyingi napenda kuwapa kuwa angalia wave ya ngapi, tunaenda kutazama bei ya mafuta. Yani somo jepesi sana. Tunatoka hapa tunaangalia hapa. Yani tunaangalia mtihani alafu tunaangalia matokeo ya mtihani. Mtoto amefaulu au hajafaulu. Kwa hiyo tunarudi kwanza kuangalia kuwa hii operation ya kuzuia Irani kushambulia meli imezaa nini baada ya mashambulizi yote kuelekea kwa Irani. Ilichokizaa ni bei ya mafuta kupanda maradufu, karibu dola 25 juu katika wiki tatu. Haya ndio yaliyozaliwa kutokana na mashambulizi. Sasa haya ndio matokeo ya mtihani wenyewe, unakuja kuyapata upande wa pili. Trump anasema wanazungumza. Rudini nyuma kidogo, mwanzo wa wiki iliyokwisha, nilichokuwa nimewa alert. Niliwa alert kitu chepesi sana, nikawaambia angalieni kile kinachotokea kati ya Lebanon, Israel, Amerika. Lebanon, Israel, Amerika. Walikuwa wanatoa ishara nyepesi kabisa ya kukuonyesha kuwa mbele kinakuja kutokea nini, kwa sababu moja ya sharti kubwa kabisa la msingi la Irani lililopo ni sharti la vita ya Hizbullah. Yani hilo ndio sharti lililokuwepo la kwanza. Hilo ni sharti kubwa sana ambalo lilikuwepo. Sasa ukitazama ulimwengu wa pili ulikuwa umeshaanza kurekebisha vitu kuanzia chini, ili pale watapokuja mbele wajaribu kukwepesha hadithi na simulizi. Nimesema kuwa Israeli akiulizwa kwa nini umetoa vikosi vyako Lebanoni, atasema tumefikia makubaliano na serikali ya Lebanoni kuwa tuondoe vikosi pale, vikosi vya kimataifa vitaenda kukaa pale, ni vikosi vya askari wa Lebanoni wataenda kukaa pale. Kwa hiyo ndio maana sisi tukaamua kuondoka. Hii ni hadithi iliyotengenezwa kutoka kwenye shinikizo. Yaani hii ni hadithi imeyotoka kwenye shinikizo. Nililizungumza na nimelizungumza mara nyingi kuwa Hakuna ofa yoyote ambayo serikali ya Lebanoni ingeweza kuiofa Israel na Israel waweze kutii hilo, isipokuwa bila shaka uhakika kuwa hili lilikuwa ni moja ya shinikizo kubwa kabisa ambalo Irani walilisukuma kwa Marekani kuwa hatutokuja kuzungumza haya yakiendelea huku na hili likiendelea huku, hatutokuja kuzungumza kabisa. Kwa hiyo wakajaribu kuitoa hadithi kama nilivyowahi kukusimulia mwanzo kuwa kuanzia makubaliano ya kwanza kabisa baada ya vurugu ile ya siku takriban 60 za kuparurana, takriban siku 60 sijui siku 40 ambazo walipigana kwenye vita muda mrefu, katika ceasefire ya kwanza ambayo waziri mkuu wa Pakistani Shahbaz Sharif alitangaza kuwa kutakuwa na usitishaji wa vita kwa pande zote ikiwemo Lebanon. Pale pale wakaamua kuichomoa Lebanon, kuiweka pembeni katika hadithi nyingine. Lakini nini kilitokea? Irani alilazimisha Lebanon irudi kwenye mazungumzo ya msingi. Kwa hiyo wameamua kujadili Lebanoni pembeni katika kuiigiza dunia. Yaani wanajaribu kucheza pembeni kama kuigiza dunia kuwa msingi wa mazungumzo hauhusu Lebanoni, lakini ukweli kuwa wanafahamu nyimbo anazozipiga Irani na wote wanazicheza. Ndio hii ishara niliwaambia kuwa ishara inayoanzia hapa inakuja hapa mpaka hapa. Yaani utekelezaji utatoka hapa utakuja hapa utakuja hapa. Taarifa ya vyombo vya habari vya Israeli vinasema kuwa wiki ijayo watakutana Trump na Netanyahu, watakutana kule Washington. Maana yake kuwa maziko sasa ya Lindsey Graham huenda ikawa tayari, na ile timu ambayo nilikuambia ilikuwa ikipambana juu chini kuhakikisha kuwa hawa wanakutana huenda ikawa imefanikisha. Lakini this is not official news. Hii imeandikwa na vyombo vya habari vya Israeli, kama wiki jana pia iliandikwa na vyombo vya habari vya Israeli. Baadaye White House ikakanusha ikasema kuwa hakuna mkutano wowote wa Trump na Netanyahu ambao umekwisha kuratibiwa. Sasa hii taarifa bado imeandikwa na vyombo vya habari vya Israeli kuwa watakutana huko, eh? Watakutana huko. Sasa jana kuna lile nilizungumza kidogo linahusu Saudi Arabia na ile Abraham. Trump akairudia jana kupitia Truth Social kuwa hakuna chaguo watalolipata Saudi Arabia, yani hakuna chaguo ambalo Saudia wanalo zaidi ya kukubaliana kuwa ni lazima wasaini makubaliano ya Abraham ili Marekani ianze uratibu wa enrichment ya urani, vinginevyo hakutokuwa na hayo makubaliano kwa utekelezaji. Jana imekuwa ni rasmi, Donald Trump analizungumza katika lugha hiyo. Ufalme bado upo kimya, hautaki kutoa comment yoyote kuhusu hili swala, ni tunalisubiri. Nimekuwa nikijaribu kufuatilia vyombo vya habari vya ndani vya Saudi Arabia nione kuwa wao maoni yao yamekuwa ni yepi kwenye hili swala, kwa sababu ulimwengu wa Kiarabu na ulimwengu wa Kiislamu umekuwa na shauku kubwa sana ya kutaka kujua kuna mabadiliko yametokea katika sera za nje za Saudi Arabia tena kwa mara nyingine, au wamerudi kwenye msimamo wao wa awali ambao ulikuwa ni hivi hivi. Kwa sababu unaweza ukawa unajiuliza kuwa oh, Saudia ameamua kuwasaliti wa Palestina. Ukirudi nyuma utaona kuwa sio kuwa ameamua kuwasaliti, alikuwa alishamaliza siku nyingi hii kazi. Hapa tu kulitokea vurugu katikati, ndio zikajaribu kumrudisha tena kwenye ulimwengu mwingine kuonekana hivi. Wengine wao wanadhani nina chuki na Saudi Arabia. Nikizungumza kuhusu Saudi Arabia na chuki na Saudi Arabia. Nikizungumza kuhusu Israel na chuki na nani. Nikizungumza kuhusu Imarati una chuki na Waislamu sijui. Ukizungumza jamani, tuambie nini? Mimi nitakwambia jambo moja. Jana kuna mashambulizi yalifanywa na wawakilishi wa Saudi Arabia kule Yemen. Baada ya mashambulizi ya Wahuthi walivyopiga kule viwanja vya ndege vya Saudi Arabia, si ilikuwa hakuna majibu. Nililizungumza wakati huo nikasema kuwa huenda Saudia wameamua kufunika kombe hili swala lipite, kwa sababu bila shaka Waarabu wengi wanafahamu kuwa anayetafutwa hapa sio Yemen wala sio Saudi Arabia, wanaotafutwa ni wote wote, yani huu mtego ni wote wanaotafutwa. Akifa Msaudia ni faida kwa Israeli, akifa Myemen ni faida kwa Israeli, akifa nani ni faida kwa Israeli. Kwa hiyo yoyote atakayekufa kati yenu wala hakuna hasara yoyote. Niliwahi kulifafanua vizuri hili swala wakati wa Gaza. Mnakumbuka wakati Abu Shababu alipewa silaha akiwa na wapiganaji wake 100, akaanzisha uasi wa kupambana na Hamas ndani ya Gaza. Akasapotiwa na Israeli, akapewa silaha na Israeli, akakumbatiwa na Israeli.
Wakaanza kuteka magari ya misaada huku wakirekodi video, halafu video zinasambazwa duniani zinaonyeshwa kwa mmewaona wa Hamas wanateka gari za misaada, wanaiba. Kwa hiyo ndio maana Israel lazima yuko hapa. Taarifa ile haikukanushwa na Rahby. Mashirika ya kimataifa yanayofanya kazi ndani ya Gaza ikiwemo shirika la Umoja wa Mataifa lenyewe UNRWA likaikanusha ripoti hiyo, likasema kuwa zile video zilizosambaa kuonekana kuwa askari wanamgambo wameshika silaha wakionekana wamebeba kwenye magari sio Hamas, wale ni wanamgambo katika maeneo yaliyo chini ya Israeli na wanaolindwa na Israeli. Hiki ni kikosi cha Abu Shabab ambaye yeye alikutana na Israeli akakabidhiwa kwa Israeli, wakapewa silaha waweze kupambana na Hamas. Sasa kwa akili yao wakadhani kuwa wao watapendwa sana na Israeli au wao wana faida kwa Israeli kwa sababu watawashambulia nani? Hamas. Ukweli ni kuwa Israeli alifaidika na lolote alifaidika nalo, kwa sababu viongozi wa Israeli mara kadhaa wamezungumza kuhusu watu wote waliopo Gaza. Wanasema hakuna watu Gaza, kuna wanyama tu, na Gaza nzima inatakiwa isafishwe, hakuna mtu anatakiwa kubaki huko, hakuna Wamezungumza mara ngapi? Wamezungumza mara kadhaa. Sasa Abu Shababu kujiona kama yeye ni special na watu wake kuwa watakuwa backup ya Israeli au watathaminiwa, ni wenda wazimu na ni ujinga kuwa operation iliyopo Gaza inaitwa ethnic cleanse, utakaso wa kikabila. Utakaso wa kikabila, yani tunataka tusafishe entire yote, yani ile jamii nzima tunataka tuiondoe. Sasa hiyo jamii wewe unaondokaje? Yani Abu Shababu unakuwa nje ya hiyo jamii, Abu Shababu yumo ndani ya hiyo jamii, kila mtu yumo ndani ya hiyo jamii, kila wote wako ndani ya hiyo jamii. Kwa hiyo kusema kuwa eti mimi naweza nikanusurika na hili ni wenda wazimu pekee ndio unaweza ukahisi kuwa. Kwa hiyo hata kilivyotokea kifo cha Abu Shababu haikuwa hasara yoyote kwa Israeli. Hata walivyouana wao kwa wao kati ya Hamas na wapigana, wala haikuwa hasara kwa Israeli, isipokuwa Israeli alifaidika kwa sababu ile project yake ya ethnic cleanse, yani ya utakaso wa kikabila, yani utakaso wa kikabila ni kuua wote, jamii nzima iondoke. Kwa hiyo mmemsaidia, badala ya mwanajeshi wa Israeli angekabiliana na nyinyi, mnakabiliana nyinyi kwa nyinyi. Anapokufa mmoja kati yenu, wao wamefaidika kwa kiwango kikubwa. Ndio hiki ambacho nilidhani Waarabu wanaweza kukwepa hili, lakini naona kama wameingia kwenye mtego na jana Yemen response will significant Yemen in Saba Chief Alme. Tayari kuna, naweza nikasema, unajua kama ile ishara ya umwagikaji wa damu mkubwa ndani ya Yemen. Nikitazama hivi loading yake inasema hivi, yani nikitazama inakwenda juu ya 70% mpaka 75%. Unajua ile loading, yani ile inazunguka imekaribia kufika wapi, yani umwagaji damu umemalizika, yani umefika kiwango kilele kizuri, wako juu ya 75%. Wakati Wahuthi wanaapa kulipa kisasi, Ansarullah vow like for like response to Saudi Arabia aggression. Tayari jana Saudia ilitangaza maeneo ya Yanbu na Jizan wakae kwenye tahadhari kubwa kutokana na wimbi kubwa la mashambulizi. Yani mdundo waliodundiwa Tel Aviv, Warabu wamefunga vibwebwe, wanaudunda sasa, wanaucheza vizuri kabisa, vizuri. Nilisema vita hii Israeli na UAE wamekaa pembeni, wanagonga popcorn tu, ta, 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 ta. Wanakula popcorn vizuri tu huku wakichekelea kabisa, eh? Vizuri bila shaka yote, kwa sababu ni vita yenye faida nzuri kwao. Sasa yani unashindwa kujiuliza tu kwa wameingiaje kwenye mtego ambao waliukwepa vizuri sana toka vurugu za Irani. Walijua kuwa wanatafutwa, walijua kuwa wanatakiwa waingie wao vitani ili kunguru afaidike na vita vya panzi. Wakati wao watapoanza kuraruana, basi kunguru atapita anadonoa mmoja mmoja. Wakastuka ule mchezo, hawakuingia moja kwa moja. Sasa wamerukaruka, wamekuja wamenasia pembeni. Yani nilizungumza wiki jana kuwa ulimwengu wa Kiarabu umepungukiwa au umekosa viongozi wenye sauti, viongozi wenye maono, wenye kusikilizwa, wenye kuona vitu, na viongozi ambao hawawezi wakaamua kinyume na ulimwengu wa magharibi unavyotaka. Zamani kulikuwa na viongozi wenye sauti, wangeliona hili haraka wangewaita, wewe njoo hapa, njoo hapa, huu ni mtego, adui yenu ni fulani anawatafuta hapa na hapa, ingekwisha. Lakini leo hii kama kutatokea kiongozi wa namna hiyo ambaye anaweza akayaona mambo haya katika jicho la pili ambalo amewekwa kwenye mtego, yeye ndio atakuwa target.
Yeye ndio atakuwa target kubwa kabisa. Vyombo vya habari kadhaa Mashariki ya Kati vimeripoti hili swala. Shirika la Irani la Farsi lilisema picha za satelaiti zinaonyesha kituo cha anga cha Al-Dhafra kilichohamishwa na Marekani UAE, kituo cha anga cha Al Udeid Qatar. Hizi taarifa nimeziona kwa wanablog kadhaa wa Marekani wakizungumza kuwa kuna upungufu mkubwa wa makombora ya kukabiliana na makombora intercept ballistic. Sasa ni kuna uhamishaji mkubwa wa wanajeshi kwenye kambi nyingi za kijeshi za Marekani. Wengi wanapelekwa kwenye baadhi ya kambi ambazo zimebaki kuwa na mifumo ya ulinzi. Rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia siku moja ananiambia, "Rahby, tumeshuhudia wave ya kwanza ya Promise 1, 2 and 3, halafu tukaona kuwa makombora mengi ya Irani yalikuwa yakipanguliwa kwenye nje ya Israeli, hasa Jordan na nchi zingine zilikuwa zikipangua, Kuwait, wapi. Unaona kila wakirusha yalikuwa yanapanguliwa kutokea kule. Lakini tunashuhudia kipindi kirefu kimepita, Irani anaadhibu kambi za Marekani zilizo nje, yani Kuwait, Bahrain, Kuwait, Bahrain, Jordan, Kuwait, Bahrain, Jordan." Ananiambia kwa ishara yangu mimi ninachokiona, anatafuta tobo liwe wazi, ili itapokuja wakati wa Israeli hapatokuwa na kizuizi hapa katikati tena, hakuna makombora yatayopanguliwa hapa katikati, kila kombora litahakikisha linatua kwenye ardhi ya Israeli. Yalikuwa ni mawazo ya rafiki yangu. Hii taarifa inasema hivi: Marekani imehamisha wimbi kubwa la askari pamoja na vifaa. Vifaa vingi vimesukumwa Israeli kwa sababu angalau bado anayo mifumo ya ulinzi angalau yani anazo silaha kiasi ambazo anaweza kusema akaweza kulinda mali za Kimarekani. Kwa hiyo mamia kwa mamia ya askari wamehamishwa. Ndio hii taarifa ya Farsi inasema kuwa picha za satellite, Farsi walisema picha za satellite kutoka Sentinel 2 zenye tarehe 24 Julai 2026, yani jana, zilionyesha uhamishaji wa kituo cha kijeshi cha Marekani kutoka UAE. Shirika hilo lilisema ndege tano za kijeshi za Marekani zilikuwa zimehifadhiwa pale Al Dhafra siku 3 nyuma, huku picha za satellite zikionyesha kwamba zilikuwa zimehamishwa tangu wakati huo, zimeondolewa kwa sababu hawana uhakika na uwezo wao wa ulinzi ulipo hapo. Marekani yaripotiwa kuhamisha kituo cha anga cha Al Dhafra. Kituo cha anga cha Al Dhafra kiko kusini mwa Abu Dhabi na kina kikosi cha 380 cha jeshi la anga la Marekani. Kinachukuliwa kuwa kitovu muhimu cha kimkakati na upelelezi, kujaza mafuta angani na shughuli za ulinzi wa anga, pamoja na kituo kikuu kinachounga mkono shughuli za kijeshi katika eneo hilo na hutoa huduma za kijasusi kote Asia ya Magharibi. Farsi pia waliripoti kwamba picha za satellite zilionyesha kuwa Washington ilikuwa imehamisha kikamilifu kituo cha anga cha Al Udeid huko Qatar, ndio kituo kikubwa zaidi chenye askari wengi zaidi katika eneo la Ghuba. Kituo cha anga cha Al Udeid kiko magharibi mwa Doha na kinachukuliwa kuwa ndio kituo kikubwa zaidi cha kijeshi cha Marekani katika eneo lote la Asia Magharibi. Kina makao makuu ya mbele ya amri kuu ya Marekani CENTCOM na kikosi cha 379 cha kikosi cha anga na upelelezi. Vituo hivyo viwili vilichukua jukumu muhimu katika operesheni za kijeshi za Marekani wakati wa uvamizi wa hivi karibuni wa Marekani dhidi ya Irani ambao ulianza Februari 28 na kuendelea tena. Uharibifu wa ndege za kivita katika kambi ya Azraq na kukiri kwa majeruhi na vifo na maendeleo hayo yaliambatana na kutolewa mapema Jumapili kwa picha za ziada za satelaiti zinazoonyesha uharibifu wa eneo la ndege za kijeshi ndani ya kambi ya anga Muwaffaq Salti, ambayo pia inajulikana kambi ya anga ya Azraq huko Jordan, ambayo inahifadhi vikosi vya Marekani. Hili tukio lilikuwa wiki jana. Mapema leo IRGC ilifanya shambulio la kombora na ndege zisizo na rubani kwa wakati mmoja dhidi ya kambi ya Marekani huko Azraq. Hii ni taarifa ya tarehe 24, yani jana. Jordan ikilenga makazi ya wapiganaji na njia muhimu na kubwa ya kuegesha magari kulingana na ofisi ya umma ya IRGC. Katika taarifa iliyochapishwa na IRGC iliripoti kwamba operesheni hiyo ilifanyika asubuhi na mapema katika sehemu ya mawimbi la 20 la Operation Nasri 2 Shambulio hilo lilizinduliwa kujibu uchokozi wa Marekani usiku kucha wa kuamkia tarehe 24. Kwa shambulio la kombora na ndege zisizo na rubani kwa wakati mmoja kwenye makazi ya wapiganaji na njia kubwa ya kuegesha magari katika kambi ya Marekani kule Azraq, Jordan, IRGC ilisema angalau ndege mbili za kivita za Marekani na ndege tatu za Marekani ziliharibiwa kabisa, huku zikisababisha uharibifu mkubwa kwa wengine kadhaa. Mashambulizi hayo yalikuja muda mfupi baada ya mfululizo wa mashambulizi yaliyoanzishwa na vikosi vya jeshi la Irani dhidi ya kambi za Marekani katika eneo hilo, ikiwa pamoja na kambi ya anga ya Muwaffaq al-Salti ambayo inafahamika kama Al-Azraq, ambapo upande wa Marekani ulikiri vifo vya wanajeshi wawili wa Marekani na kupotea kwa mwanajeshi mwingine. Hapo awali, mtandao wa Marekani wa Fox News ulikuwa umeripoti kwamba wanajeshi 13 wa Marekani walijeruhiwa kutokana na mashambulizi ya hivi karibuni ya Irani yaliyolenga kambi za Marekani huko Kuwait, Bahrain pamoja na Jordan. Uharibifu mwingine ulifanyika kule Arbil na moto katika kituo cha umeme cha Kuwait kama sehemu ya mashambulizi ya wakati mmoja ya Irani. Picha zilizosambazwa zilionyesha moto ukizuka katika kituo cha umeme cha Kuwait kufuatia mashambulizi yaliyofanywa na Irani. Picha za ziada za satelaiti pia zilionyesha kiwango cha uharibifu uliosababishwa katika kambi ya kijeshi ya Marekani katika mji wa Arbil kule Kurdistan, Iraq, mji mkuu wa mkoa wa Kurdistan wa Iraq, baada ya kulengwa na mashambulizi ya makombora. Katika muktadha huu, vyombo vya habari viliripoti kwamba maafisa wa Marekani walikiri kwamba uwezo wa makombora ya Irani ulikuwa umepita maendeleo makubwa yenye ubora wa hali ya juu na kuwawezesha kukwepa mifumo ya kuzuia na kujilinda ya Marekani iliyosambazwa katika eneo lote hilo. Maafisa hao walieleza kwamba Teherani sasa ina makombora ya hali ya juu yenye uwezo wa kusafiri kwa kasi kubwa sana na kuelea wakati wa awamu ya mwisho njia yao kabla ya kushambulia malengo yaliyowekwa kwa adui. Inafaa kuzingatia kwamba Teherani inasisitiza kwamba haina uadui wowote dhidi ya watu wa eneo hilo, ikisisitiza kwamba mashambulizi yake yanalenga kambi za Marekani ya kujibu uchokozi wa mara kwa mara wa Marekani katika eneo la Irani ambalo umewaua na kuwajeruhi raia wakiwemo wanawake na watoto. Hii taarifa imezungumzwa sana kwenye blog za Marekani. Nimeona wana blog wakijadili kuwa Marekani inahamisha askari wengi, yani kambi nyingi zinafungwa, kwa hiyo wanapeleka kwenye kambi ambazo zenye afadhali afadhali. Kwenye vyombo vya habari wanazungumza kivingine, ila hali wanayokutana nayo ni tofauti. Jamani, muda muda muda, mwalimu wa kila ulaghai atatupa majibu yake hapo baadaye.
Rahby Digital, haki na ukweli.